Tunakubaliana kuwa mawazo ni vitu, si ndivyo? Things are thoughts, thoughts are things, kwamba mawazo yako yanatoka huko, yani hakuna mtu aliyefanya kitu bila mawazo, aliwaza akafanya. Yani mimi niliwaza kurekodi hii video alafu ndo ninairekodi, si ndivyo? Sasa kama mawazo yako yatakuwa hasi, basi vitu vitavyotokea nje vitakuwa hasi. Kama mawazo yako yatakuwa chanya, basi vitu vitavyotokea nje vitakuwa chanya. Sasa haya ni mambo yanayoathiri mawazo. La kwanza kabisa ni maneno. Maneno gani unaojiambia? Maneno gani unayoyasikia? Maneno gani yanayokuzunguka karibia asubuhi mpaka jioni, mwezi, mwaka, si ndivyo? Maneno gani? Ukiweza kuyajua yatakusaidia wewe kuwa na mawazo sahihi. Lakini watu wanaokuzunguka ni akina nani? Unazungukwa na watu ambao wanaona mambo magumu, maisha magumu, hamna hela. Yaani huyo mtu anaona hivyo, kwa atakuwa anakuambia hayo maneno yatakuingia, yataathiri mawazo yako. Lakini jambo lingine ni experience. Ume experience nini? Watu wengi wana tabia ya kufanya mambo, ya kufanya.